Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuahidi jana kwamba leo tunahitimisha na kumaliza somo letu lile la ambalo tulisema mambo 7 yatakayokuwezesha kuishi na watu. Mambo mangapi? 7. Nitayaeleza kwa haraka haraka. Natamani ikifika saa 6:30 tuwe tumemaliza. Mtakuwa mmechoka? Saa 6:30 mtakuwa mko vizuri. Hata njaa itakuwa haisumbui sana. Wengine wanasema mpaka saa 7. Alafu wote waliosema mpaka saa 7 wamekaa kwenye hema. Hata hili jua hawalisikii kabisa. Wenzenu walio kwenye jua pale wananiombea nimalize haraka. Haleluya. Nyie mliosema hapana muinuke hapo, wale walio kwenye jua wakae. Kwa hiyo nitakwenda mpaka saa 6:30 tutakuwa tumeshamaliza haya mambo mangapi? 7. Lakini swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini mafundisho yetu tumebezi kwenye familia? Kwa nini tumebezi kwenye maisha ya mtu? Kwa nini tumebezi kwenye maisha yetu ya kawaida? Ni kwa sababu huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu ambalo halitokani na familia. Unaposema kanisa la Mnanila, unaposema kanisa sijui la wapi, unamaanisha familia za watu wanaoishi hapo ndio wanaounda kanisa. Bila familia huwezi kupata kanisa. Haleluya. Kwa hiyo kanisa lazima litokane na familia. Ndio maana huyo uliyekaa naye karibu, huyo ni mwana familia. Kwa hiyo ili upate kanisa lenye nguvu, lazima uwe na familia zilizo vizuri kiroho. Ukiwa na kanisa ambalo lina familia zilizosambaratika, huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu. Kanisa lenye nguvu linatokana na familia zenye nguvu. Amen. Maana sisi wote hapa ni wana familia. Ndio maana tunatamani Ukristo wetu uanzie kwenye nyumba zetu. Ukristo usiwe wa kanisani peke yake. Tunataka Ukristo wa kutoka nyumbani. Yaani uwe Mkristo anayeaminika kutoka nyumbani. Sio unakuwa Mkristo kanisani halafu nyumbani wanakuelewa kama mpagani. Amen. Wangapi kwenye familia yao wanakaa kuanzia wawili watatu? Na mnasali wote? Hamjanielewa? Mmenielewa? Nimesema wangapi kwenye nyumba yenu mko kuanzia watu wawili watatu na wanne na kuendelea, halafu wote mnasali? Punga mkono. Kwa hiyo karibia wote. Niulize swali la uchokozi. Kwenye familia yenu ni wangapi ambao moyo wako unasema Yesu akirudi leo huyu anaweza kwenda mbinguni? Unaona mlivyosikitika? Una uwezo wa kusafiri kimawazo. Una uwezo wa kusafiri kimawazo. Mimi leo sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo usiwe serious, kwa sababu hata ukiwa serious bado mhubiri ni mimi tu. Sasa kaa mkao wa kurelax, mwambie jirani yako usiwe serious. Kaa mkao wa kurelax. Wangapi wana uwezo wa kusafiri kimawazo? Yaani unakuwa hapa lakini mawazo yanasafiri, yanafika Kasulu, yanaona maduka, yanaona magari. Yaani unasafiri, unaweza ukasafiri kimawazo ukiwa hapa. Wangapi wanaweza? Tunaweza, eh? Hebu sasa safiri, nenda nyumbani kwenu. Anza safari. Umeanza, eh? Umetembea, umefika karibu na nyumba yenu hapo. Umekuja hapo kushoto hapo. Umefika nyumbani. Umefungua mlango. Umeingia ndani. Umewakuta wale mnaoishi nawe, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wangapi hao wamejipanga hapo. Chukua karatasi. Umechukua? Chukua na kalamu. Kimawazo umechukua? Mwandika moja. Andika wale ambao unawaamini kwamba Yesu akirudi huyo atakuwa wa kwanza. Weka moja. Halafu muandike huyo wa kwanza, muandike wa pili, muandike wa tatu. Umewakuta wangapi? 0. Kila unayemwangalia unaona huyu, huyu ndo atakuwa karibu na shetani. Huyu, huyu ndo wa jehanamu kabisa. Huyu, Kuna watu mle ndani ya familia hawaaminiani kabisa, yaani kila mmoja anaishi na wapagani. Umewahi kuona uchaguzi unafanyika kanisani, mtu anachaguliwa kuwa mzee wa kanisa, halafu watu wa nyumbani mwake hawana mbavu, wanacheka, wanasema yani baba wamemchagua kuwa mzee, wangemjua cha pombe huyo, wangemjua mshirikina huyo, wangemjua anampigaga na baba, wangemjua. Yani wa familia yake wanashangaa. Amen. Umewahi kuona kijana anaimba, alafu watu wa nyumbani mwake wanashangaa, wanasema jamani kanisa. Yani anaimba na kaka na dada. Hivi wangemjua maisha yake wangemuondoa na hapo kwenye kwaya, kwa sababu kule nyumbani hawamwamini kabisa kabisa, haaminiki, kwa sababu ana maisha ya kipagani. Kwa hiyo tunatamani tuwe na kanisa ambalo linaanzia nyumbani mpaka kanisani. Haleluya. Tunatamani watu wa kuamini kutoka kwenye familia yako mpaka kanisani. Wafikirie kabisa huyu ni Mkristo, waone wanaishi na Mkristo kutoka nyumbani. Ndio maana mnaona mafundisho yangu yanaanza kwenye familia. Tunaitengeneza familia kwanza, ndio iwe ikae na Ukristo wa kweli, kwa sababu kuabudu kanisani wakati kule nyumbani hakuna ibada haisaidii. Amen. Tulisema juzi hapo, wewe fikiria mtu anamtwanga mangumi mke wake, alafu yupo kanisani anatoa sadaka anaimba. Pana Mkristo hapo? Yaani unakuona mtu ambaye anasali kanisani, alafu wakati huo anamsaliti mke wake, ana wanawake wengine wa pembeni, ana wanaume wengine wa pembeni, alafu huko ni cha pombe, anarudi nyumbani amelewa. Jumapili anakuja hapa kanisani ameregea, maana jana alilewa hasa. Hivi hapo kweli tutakuwa na Wakristo kweli? Kwa ndio maana tunaanzia huko nyumbani. Tunabezi mafundisho yetu kwenye familia. Tunatamani kuziponya familia nyingi zipone, maana watu wengi usiwaone hivi wako hapo kanisani, lakini mioyo yao inavuja damu, mioyo yao imeumizwa.